Hallelujah. Happy Sunday to all my fans and my friends wherever you are. How are you doing? I hope you are good. God has done you well. Amen. Hakika ni asubuhi iliyo njema. Nataka tumshukuru Mungu mahali amenitoa na mahali amenifikisha. Si kwamba mimi ni mwema sana, si kwamba kuna jambo nilifanya nzuri kuliko wale wengine, lakini imempendeza tu Mungu nifike hii siku ya leo. Na ndio nasema wewe mwenye uko na nafasi ya kuingia nyumbani mwa Mungu, abudu kwa niaba yangu. Abudu tu Mungu kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako. Mwamba we imara, kwako nitajificha. Maji hayo na damu yaliyotoka humu hunisafi na dhambi, hunifanya mshindi. Kwa kazi zote pia sitimizi sheria, nijapofanya bidii na kulia na kudhi, hayaishi makosa, niwe wa kuokoa. Haleluya! Abudu Mungu kwa niaba yangu. Barikiwa sana. Mpendwa, ukiwa na nafasi, usiwahi kuwa na sababu yoyote ile ya kukosa kuingia nyumbani mwa Mungu. Kwa kadri ya kuingia kwako nyumbani mwa Mungu, kuna kile kitu ambacho wewe hutengeneza baina yako wewe na Mungu. Kuna ile connection fulani ambayo huwa unajiingiza nayo, yani unajifanya yani mapatano na Mungu kwa kiwango kingine ambacho si cha kawaida. Kuingia kanisani kuna faida nyingi sana. Kuna faida nyingi sana. Hivi nakwambia, najua chenye namaanisha. Usiende kanisani kwa sababu kuna kuenda kanisani. Usiende kanisani kwa sababu ni Jumapili watu wanaenda kanisani, hauna mahali pa kukaa. Lakini enda kanisani kwa sababu ya kutafuta kukaa uweponi mwa Mungu. Sulemani akamjengea Mungu nyumba, akamwambia Mungu, yeyote atakayekuja mahali hapa akiwa ametenda dhambi, msamehe. Ni nyumbani mwa Mungu, si kwa nyumba yako. Nchi ikikosa mvua, wakikuja wakuombe, wakulilie, Mungu uwasikie, uwape mvua. Wakipigwa na tauni, wakiingia hapa, Mungu wakikuomba, uwasikie, uwaponye. Ni kanisani, si nyumbani kwako. Usiniambie mimi nakaa tu kwa nyumba yangu, kanisani vikwazo ni vingi, wamenikwasa, wamenifanya. Makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake aletaye vikwazo, maana anastahili kufungiwa jiwe la kusaga na kutupwa kwenye vilindi vya bahari. Nenda kanisani, usiwe na sababu yoyote ya kumlaumu mtu. Hilo jambo linalokukwasa, usifikirie ukikosa kwenda kanisani litaondoka. Oh, nikimuona fulani wanasikia tu vibaya. Hasa especially kuna watu wenye hata uwakwaze, kwanza yeye ndiye atakuwa wa kwanza church, na yeye ndiye amekukwaza, na yeye ndiye wa kwanza mahali penye unakaanga ndio penye anataka akalie. Sasa ukiangalia vitu kama useme, oh, fulani alinikwaza, aliniongea vibaya, yeye nilisikia maneno ABCD. Haya maneno yote hayana budi kutokea. Hata Yesu alimsengenya na alikuwa anawapa mikate, alikuwa anaponya wagonjwa wao, alikuwa anafufua wafu wao, alikuwa anakemea mapepo, lakini hawakushindwa kusema juu yake, huyu ni mlafi, anakula na walafi. Maneno walimuongea Yesu Kristo. Wewe umewafanyia nini mzuri wasikuseme?
Ibada ni wewe na Mungu. Fanya ibada yako wewe na Mungu. Uhusiano wako wewe na Mungu wacha uwe thabiti kupita chochote kile. Linda moyo wako kuliko chochote kile, maana kule ndani ya moyo wako ndiko kunatoka chemichemi ya uzima. Haleluya! Ndani ya moyo kunatoka chemichemi ya uzima. Kidogo mvua ilinyesha, mainzi ni nyingi zimetokelezea, lakini pamoja na yote tunamshukuru Mungu, maana Mungu anatusaidia kwa kila hali. Unaona, so kwa kila neno unalolifanya lifanye ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Usiende kanisani kwa sababu fulani anaendanga kanisa. Usiende fulani kwa sababu fulani alikuja leo ni mgeni yako kanisani. Enda kanisani kwa sababu ya kusikizisha sauti yako mbele za Mungu. Enda kanisani kwa sababu ya kumpelekea Mungu hoja za moyo wako. Na unapofanya hivyo, Mungu atakubariki, Mungu atakutetea, Mungu atakupigania. Hata kuenda kanisani tu, najua wakati mwingine tunapitia hali ngumu mpaka unaenda saa zingine kanisani unakosa sadaka, unakosa fungu la kumi. Watu wanainuka wanaenda madhabahuni wanatoa sadaka, hauna kitu. Ni wewe unajijua hali yenye uko ndani. Na mhubiri, usiwahi beba huu mshirika kuwa kama mzigo. Mm? Hii ni nyumba ya Mungu. Na Mungu amesema kwamba yeyote atakayekuwa na shida akuje amlilie Mungu mahali hapa, yeye atasikia na yeye atatenda. Kadri ya huyu mtu kuingia nyumbani mwa Mungu, hata kama hana kitu, iko siku Mungu atafanya kitu kwa huyu mtu. Iko siku Mungu atabadilisha maisha ya huyo mtu. Kuna watu walikuwa si kitu, lakini leo hii ni kitu. Kuna watu hawakuwa na kitu, lakini leo hii wana kitu. Kuna watu walikataliwa mpaka na familia zao, lakini leo wanatafutwa. Haleluya! Leo hii tunaongea, wanatafutwa, wako wapi? Ngalau hata watoe hoja. Kwa hivyo usiwahi kasirika na mshirika mwenye anakuja. Hata watu wengine wanakuja tu kujasha bench, hesabu ya washirika, kumaliza viti vya washirika wenye wanatoa sadaka na washirika waadilifu. Mpendwa, wewe si Mungu, hujui kesho ya huyo mtu, hujui kesho ya huyo mtu. Kesho ya huyo mtu ina Mungu. Makusudi ya Mungu kumleta mahali pale yana Mungu. Yana Mungu. Kwa hivyo tuwapende hawa watu wote. Ni Mungu amewaleta nyumbani mwake, amewaleta ili awasaidie, amewaleta ili awatie nguvu, awape ufahamu, wajue jinsi ya kumtafuta na jinsi ya kumuomba, ndiposa apate kuwabariki. Mm. Wakati mwingine Mungu anaangalia huyu mtu ana akili, nikimpea hata haitamsaidia, anamfundisha kwanza ndiposa ambariki. Na kwa hayo mengi na machache, Mungu amani akubariki sana. Jumapili yako iwe njema. Nasema happy Sunday. Bye bye. Mwah. God bless you. Amen.